Karibu tena. Jopo la kuwasaili makamishna wanne wa IEBC limekamilisha shughuli hiyo ya watu 35 hii leo. Jopo hilo litawasilisha majina ya watu wanne waliofuzu kwa Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kuteuliwa kujiunga na IEBC rasmi. Stephen Letoo na taarifa hii.
Vice Chair.
Baada ya siku 12 za kuwahoji waliowasilisha maombi ya kuwa makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, hatimaye jopo hilo limekunja jamvi jioni hii. Jopo hilo lililoongozwa na Elizabeth Muli limewasaili wawaniaji 35 huku mmoja akijiondoa. Kwa sasa jopo hilo linafanya upekuzi wake kabla ya kuwasilisha majina ya wale watakaopendekezwa kuteuliwa kwa rais. Nafasi ya makamishna wanne lilisalia wazi baada ya makamishna wa IEBC Margaret Mwachanya, Connie Nkatha, Paul Kurgat na Roseline Akombe kujiuzulu. Wahojiwa wawili wa mwisho walifika mbele ya jopo hilo hii leo.
What will the IEBC do if a candidate or a political party refuses to comply?
If a candidate fails to comply within the time frame that is provided by the commission, then that candidate will be prohibited or barred from contesting in that particular election and in the next election.
Wale watakaopita mtihani na kuteuliwa wataungana na makamishna wengine watatu walioko ofisini kuandaa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.